Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Mungu aliyeacha mbingu akashuka duniani baada ya kushindwa kuvumilia kwamba wanadamu wanateswa na shetani, kwamba wanadamu wanaonewa na wachawi, akasema nitume mimi Baba niende duniani. Akaambiwa jina lake mtamwita Emanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu, Mungu Mwokozi, Mungu mtetezi, Mungu mpiganiaji, Mungu mpiganaji hodari. Haleluya! Hatuwezi pata Mungu shujaa kama huyu, hatuwezi kumuona.
Haya, naomba maiki kama kuna msemaji yoyote anayeweza kuongea, kama ni wewe uliyeshika maiki au ni nani? Hayupo. State of family. Oho, hayupo. Kwa hiyo hamkumwandaa. Kwa hiyo mkanjirelia mchele wa bwete wa wanu. Ati mkanjirelia mchele wa wanu wa bwete. Yuwi, msina pacha kulonga. Woi hey. Woi hey.
Bwana Yesu asifiwe.
We mike umezima alafu nampa. Ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi napenda tu kumshukuru Mungu kwa niaba ya familia ya Amosi. Wameona vema kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wao kupitia majaribu mengi, ndio maana wameamua kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Amen. Mmoja aje anishikie maiki. Ee Mungu wa mbinguni, utusaidie. Mtoto anaitwa nani? Nani? Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu Baba wa mbingu na nchi, Mfalme. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu sana, Mungu unayetenda mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Asante Bwana Yesu uliyemruhusu mtoto huyu aitwaye Ayubu aje duniani, nami e Bwana namkabidhi mikononi mwako, mweka wakfu kwenye hii madhabahu. Yeye ni wa hii madhabahu yako Mfalme, alindwe, apiganiwe, akue akikupendeza wewe Mungu pamoja na wanadamu. Mweka chini ya uzio wa damu yako Yesu. Mtunze e Mungu umri wake wote, mwepushe na laana, mwepushe na magonjwa, mwepushe na roho za ulozi na uchawi. Kwa jina la Yesu namficha chini ya madhabahu yako e Bwana, chini ya neema yako, amzindika na damu ya Yesu imfunike kuanzia utosini mpaka wayoni. Neema yako Mungu iongezeke kwake katika jina la Yesu. Nguvu zina wewe, enzi na heshima viwe vya kwako Bwana. Baba, nimemkabidhi mikononi mwako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimembariki. Amen. Shangilia Bwana. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen. Mpokee, mpokee na sadaka hiyo ya shukrani. Mpokee. Amen. Amen. Basi geukia huko Esther. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Ee Mungu, nimeweka mkono wangu juu ya binti huyu. Mkono wako Mungu uwe juu yake muda wote na masaa yote, nyakati zote. Alindwe, apiganiwe, atetewe katika jina la Yesu. Neema yako Mungu iongezeke kwake. Nguvu zina wewe Mungu. Nimekuamini Bwana ya kwamba uweza wako Bwana hautampungukia katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu zina wewe Bwana. Amen.
Wewe bwana ndo mume wake, hebu niangalie. Wewe ndo baba Ayubu, sio? Jamani, tumshangilie Yesu kwa ajili ya baba Ayubu jamani. Kwa hiyo nyinyi Mungu awajalie mlee Ayubu vizuri, awe na maisha mazuri, ale vizuri, asome. Acheni makelele, sawa? Acheni magomvi. Sasa hivi Bwana amewapa zawadi, sawa, si ndio? Rafiki yangu unaitwa nani? Wema. Ah, Yola. Maana ni kama ndo namuona leo. Mimi watu wengi siwajui humu. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine naongea na wewe Yola sasa. Jina lako ni la mjomba eti? La babu eh? Nisikilize Yola. Unasikia? Mimi kuna mtu niliwahi kumwombea akaniuliza, gharama yako shilingi ngapi mchungaji? Nikamwambia gharama yangu usimzuie mtoto wako kwenda kumwabudu Mungu. Sawa? Mimi sikudai hata mia. Na humu kanisani mtu akikudai uje uniambie, mbona unanidai hela? Sawa? Isipokuwa huyu ayumi yako ayo inono lya msweza. Sawa? Yaza ya pamaruchi yakolile amwe yakuza lwa mihoko emwa unyihulika. Simzuie kumwabudu Mungu. Naongea na wewe. Sawa? Ukimzuia adui yake atarudi tena. Kolona gwegwe yani sina chikolonga chile yetu. Kolokuza gwegwe te he? Tatizo lya kahijaza nakulonjera ngati aliche mgoma uhembi waulika bweti. Yani mtoto nimembariki bure, nimemwombea bure, fundisha bure. Wewe usimzuie kanisani. Waulika chona kuchemera mbite.